Ibrahimu anachukua kuni anamtwika Isaka. Naomba wazazi mnielewe vizuri. Kuna saa mnapaswa muwatwike watoto wenu kuni, muwatue wajakazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wajakazi wamewasaidia kuosha vyombo, wamewasaidia kupiga deki, wamewasaidia kuuza dukani. Kuna saa wafanyakazi unaweka pembeni, unafanya kama Abrahamu, unawatua kuni wajakazi, unamtwika Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sio na watoto mayai mayai, watoto mayai mayai, watoto mayai, wajukuu mayai. Yaani watoto hawajui, yaani hawajui kila kitu, hadi kulala hawajui. Yaani hajui kila kitu mpaka nini? Mpaka hata kulala hajui. Mtoto hajui, mtoto mkubwa kabisa yuko darasa la 5. Wakati huo wewe ni shahidi, huko la 5 ulikuwa unajua mema na mabaya. Unakimbia kutoka hapa hadi Kibaha. Tuweni mizigo kwa wafanyakazi, mwatwike kina Isaka. Amen. Kuna saa kina Isaka wanahitaji wabebe kuni, sio wajakazi. Umekuja likizo Good. Karibu. Haya dada, kuanzia leo nenda ukasalimie ndugu zako. Yeye ndo anaamka asubuhi, akimaliza kupiga kesha la asubuhi na maombi ya asubuhi anadeki. Tatizo lako, mtoto wako akitoka, mwanangu alikuwa shuleni anateseka. Ndio maana shule ameiona ni mateso, afaulu. Mwanangu amekuja nyumbani, ngoja apumzike. Analala mpaka saa 4. Alafu baadaye unasema, pastor, mweke mikono mtoto wangu anaota ndoto. Ndoto gani? Anafukuzwa. Anafukuzwa, ameota saa ngapi? Saa 3:30. Jinga. Kwa sababu mtu analala muda wote. Mimi ukija na mambo ya ndoto, umeota saa ngapi? Eti saa 7. Saa 7 mchana umeota. Yaani unalala saa 7 mpaka unapata ndoto. Na hiyo ndoto ifanyikiwe kabisa. Wafundisheni watoto wenu kazi. Wafanyakazi hawa ni wa muda. Ibrahimu anasema tutawarudia. Maana yake kuna saa Isaka atabeba kuni, afu baadaye tutaendelea na maisha ya wafanyakazi. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Ibrahimu anamtwika Isaka kuni. Sasa sikiliza, Isaka anapata akili. Anamwambia, baba, moto upo, kuni zipo, ila yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Akili imekuja. Unaona, kubebewa kuni hakuna akili. Mwanzoni wametembea siku 3, umbali wa siku 3. Wanaenda tu, mtoto hajajiongeza. Lakini saa hizi wamempunguzia wafanyakazi, yeye ndo anabeba kuni. Kaisaka kanasema, baba, sasa umenipa kuni na kisu. Hatuna kitu kimoja, hatuna kondoo. Kumbe ukimwachia mtoto majukumu, akili inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku 3 imagine wanatembea. Wako wote hawana akili, wote watu wanne. Ibrahim ndo anajua siri. Ila hao watatu wote hawana akili. Wafanyakazi na wao wanaenda tu. Maana hata hawajui ibada, huyu Ibrahim anafanyaje ibada. Ila Isaka siku zote hajawahi kuuliza hili swali. Why? Kwa sababu alikuwa anajua labda kuni na kondoo anabeba nini? Wafanyakazi. Lakini sasa hivi ndio mtoto yuko jikoni anakuuliza, mama, mchele upo, mafuta ya kula yapo, gesi haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu ukiwapunguzia majukumu yao ukawapatia watoto wako, watoto wako wanapata akili. Leo tutaenda kuangalia habari nzima ya malezi ya watoto. Asubuhi tumeangalia namna ya kuwaombea watoto. Na maombi ni sehemu ya malezi. Mambo yanayohusu maombi ni sehemu ya malezi.
Lakini leo tunaenda kuangalia namna ya kumlea mtoto katika vitendo. Stori inaanza na Ibrahimu ambaye alikuwa amekosa mtoto wa ahadi kwa muda mrefu. Mungu hatimaye alimpatia. Ninawatia moyo ambao mnanisikiliza, Mungu ni mwaminifu, kwa wakati atakupatia ahadi aliyokuapia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeapiwa kupata mali, wengine tumeapiwa kupata vitu mbalimbali. Mungu ni mwaminifu, kwa wakati wake atatupatia, na hivyo tuendelee kungoja katika ahadi za Bwana. Basi Mungu alipompatia mtoto Isaka, Mungu mwenyewe anamjaribu Ibrahimu. Mungu anamwambia umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka ukamfanye kuwa sadaka ya kuteketezwa. Sikia, Mungu anapoomba mwanadamu, Mungu anakuwa specific. Anasema umchukue mwanao, na sio mwanao tu, yule unayempenda, na sio tu unayempenda Isaka, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Ishmael. Lakini Mungu anaomba kwa uwazi. Maana yake Mungu anatufundisha hata sisi wana maombi, tunapokuwa tunamuomba Mungu ni vizuri tukawa wazi, kwa sababu hiyo ni tabia ya baba yetu. Baba yetu anakuambia nipatie 1 ya 10, yuko wazi anachokitaka, na hivyo na wewe kuwa wazi na unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nipatie huyu na huyu, sasa umtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa. Wale ambao tunatazama YouTube, kuna somo maalum ambao nimesema namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Kumbuka maelekezo ambayo Mungu anamwambia Ibrahimu ni maelekezo mabaya, umuue mwanao awe sadaka ya kuteketezwa. Hivi inakuwaje Mungu anaposema jambo ambalo kimsingi linaonekana halina maadili, kimsingi linaonekana sio zuri, kimsingi linaonekana sio jema? Ukitaka kuangalia sasa upana wake, kuisikia sauti ya Mungu hata inavyosema kinyume na mambo ambayo ungezani labda ni ya kiroho, kwa sababu hili jambo kwa macho ya Ibrahimu, kwa macho ya jamii, sio jambo la kiroho, jambo la kuua, jambo la kuua sio jambo la Mungu, kwa sababu hata wakati huu waliokuwa wanaua watoto walikuwa ni wapagani. Na hivyo utasikiliza somo linalosema namna ya kuisikia sauti ya Mungu kutoka katika linki hapo juu. Ibrahimu akamchukua mwanaye wa pekee akaenda kumfanya kuwa sadaka ya kuteketezwa. Sasa naombeni wazazi mnisikilize kwa uzuri sana. Mungu ametupatia watoto kama zawadi. Mungu ametupatia watoto kama baraka. Makosa ambayo wazazi huwa tunayafanya kwa watoto wetu ni kwamba hatujamuonyesha Mungu wetu kwamba yeye ndiye aliyetupatia wao kama zawadi. Wazazi wengi wamewaonyesha hata watoto wao kuwa bora kuliko Mungu aliyowapatia. Wazazi wengi wajawaonyesha watoto wao kipaumbele kwamba ni Mungu. Watoto wamekuwa wakiamini hata wao ni wakubwa kuzidi Mungu wa wazazi wao. Na ndio maana utagundua saa nyingine wamama wajawazito wanaambiwa wapige magoti waombe, wanasema mimi ni mjamzito. Mtoto mle tumboni anajifunza kupitia mama, anaanza kujua kumbe Mungu wako ni mdogo kuliko mimi, kumbe mimi ni mkubwa kuzidi Mungu wako. Ndio maana mtoto anaweza akazaliwa asimuheshimu Mungu wako. Nikutie moyo, bado kama mzazi una nafasi ya kumuonyesha mtoto wako kwamba Mungu uliye naye ni bora kuliko yeye mtoto. Watoto wengi wamekengeuka kwa sababu wazazi wengi waliwapatia vipaumbele watoto kuliko Mungu. Pale ambapo mtoto unampeleka, unamlipia ada ya shule, lakini zaka na sadaka hautoi. Hautoi michango ya kanisa, haufanyi mambo ya injili, kwa sababu mtoto anakuwa anaamini zaka inaweza tu ikaliwa, kwa sababu tunaweza tukasoma hata kupitia zaka, tunaweza tukaishi hata kupitia sadaka. Sisi ni bora, elimu ni bora kuliko michango ya kanisa. Mtoto inafaa aelewe Mungu wako ni bora kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu kwa kuitii sauti anamuonyesha Isaka kwamba wewe si bora kuliko Mungu wangu. Akamchukua mwanae wa pekee akaenda kumtoa sadaka. Ninakutia moyo wewe mama, hata ambaye unanisikiliza, mwambie mtoto wako visa vya Yesu, Mwelekeze mambo ya Yesu, mwelekeze mambo ya Mungu, ili siku zote aone yeye ni wa kawaida na Mungu wako ni hatari. Amen. Wazazi, hapa ndio tunakwama. Vipaumbele vya watoto ni vikubwa. Simaanishi msifanyie vipaumbele watoto wenu, wafanyie kwa upendo, kwa uzuri, kama nilivyosema na nyie asubuhi. Lakini mnakwama tu pale ambapo sehemu ya Mungu inaonekana ni ndogo na sehemu ya mtoto inakuwa ni kubwa. Ibrahimu anamwambia mtoto, kesho twende. Tunaondoka na wajakazi wawili, tunaondoka na kuni. Biblia inasema watu wangapi? Wawili. Wakaanza safari kuwasindikiza Isaka. Kwa hiyo safari ina jumla ya watu wangapi? Wanne. Sasa mnisikilize vizuri kwa sababu tuko juu juma la kaya na familia. Mnisikilize vizuri. Watu wangapi? Wanne. Mama yuko wapi? Sara yuko wapi? Yuko wapi? Nyumbani. Mnisikilize vizuri wanandoa. Mambo yanayohusu matoleo ni mambo ambayo ni personal, ni mambo binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kuna njia ya kushirikiana kama mme na mke, umepataje, umefanyeje, tumepata hiki na hiki, mnatoa kama familia. Ninakubaliana na hilo. Lakini sadaka nzuri inahusisha mtu kama mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mama hapa anaachwa, Ibrahim anaondoka na Isaka ambayo ni sadaka na wajakazi, watu baki. Wengine mmekwama kumtolea Mungu kwa sababu mlihusisha wenzi walio wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliwaambia hatuoi dini, hatuoi imani, tunaoa tabia. Haleluya. Tabia ndiyo inayotufanya tuoe au tuolewe, kwa sababu wengine tunasali lakini ni wanyimifu mpaka kwa Mungu, ni wachoyo, ni wachoyo hadi kwa Mungu. Ibrahimu anajua Sara alivyo, ndio maana hapa amshirikishi, maana anajua Sara ana ubinafsi, Sara anaangalia vitu vya mwilini. Kwenye mambo ya kiroho unatakiwa saa nyingine usimame peke yako kama Abrahamu. Siwavunji ndoa, muendelee na ndoa zenu, na mkitoka hapa mbusiane. Haleluya. Lakini tunapofika swala la kutoa, kwanza wewe vizuri unamfahamu vizuri mme wako na mke wako. Nitawaonyesha mtu mmoja anaitwa mke wa Kuza kwenye Luka 8 fungu la 2. Kuza alikuwa ni wakili wa Herode. Herode alikuwa ni adui wa Yesu. Lakini Biblia inasema mke wa Kuza alitoa sadaka zake asapoti huduma ya Yesu Kristo. Sasa utajiuliza, mke wa wakili wa adui ya Yesu anamsaidia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa nyingine unamfahamu mwenzi wako vizuri, inapokuja msukumo wa Bwana umekusukuma ndani ya nafsi yako kumtolea Mungu, kufanya jambo la kiroho, mwambie Mungu, nitie nguvu, ninaenda kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Siku akikuletea chokochoko utamtumia hii linki akasikilize. Utasimama mwenyewe kwenye mambo ya imani. Amen. Ibrahimu anambeba Isaka mwanae na wajakazi wawili, wanaenda pamoja. Wanaenda pamoja. Wajakazi ni watu wa kusaidia. Alafu fungu la 6 na la 7 ambalo tumeishia, Biblia inasema Ibrahimu akamtoa kuni, akazitoa kuni kwa wajakazi, akamtwika Isaka, akawaambia Isaka, sikia Ibrahimu anawaambiaje hawa wajakazi? Anasema, wajakazi, kaeni hapa na punda, mimi na Isaka tunaenda kuabudu, tutawarudia. Nakupa bado ufunuo huo. Swali, kuabudu ni jambo jema au ni jambo zuri? Jamani, naongea mwenyewe. Kuabudu ni jambo jema au jambo zuri?
Si ni jambo la kiinjilisti? Si ni jambo jema? Si Mungu ametuita tuabudu? Si akatuambia tufanye uinjilisti, tukahubiri hadi mataifa? Ila Ibrahimu hapa hahubiri. Anasema nie mtabaki hapa, mimi na mwanangu tutaenda kufanya nini? Kuabudu, halafu tutawarudia. Sasa swali, Ibrahimu ni mchoyo wa ibada? Ufunuo ni ule ule niliokuambia mwanzoni. Mambo yanayohusu matoleo hayana ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi tunaenda kuworship. Maana ya kuworship ni kufanya ibada, ni tofauti na maombi. Ni kwenda kutoa. Kwenda kutoa sifa. Nyie mbaki hapa, sisi tunaenda, tutaabudu, tutawarudia. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema hata mkono wako usifanye nini? Usijue. Mkono wako mwingine usijue. Kwa sababu unaweza ukaona watu wanakatisha tamaa. Sara angekuwa hapa, wewe Ibrahim, wewe mtoto huyu mimi nimemvumilia miaka yote hii unaenda kuua. Hawa wajakazi nao wangemwambia mzee, kwani hujaona Bwana ametupa kondoo wengi unabeba mtoto kwenda kuua? Kuna mambo ya muungano, kuna mambo ya Tanzania bara. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim anasema kaeni hapa ninyi na punda. Na hapo ndio utagundua kwenye maisha kuna watu wengine unapaswa kuwaacha. Nimesemaje? Kuna watu kwenye maisha haupaswi kwenda nao, sio kwa sababu wao ni wabaya, ila kwa sababu ya tabia zao na zako haziendani. Ndio maana Ibrahimu anamwacha mke wake, lakini si havunji ndoa. Naomba mnielewe vizuri. Lakini katika hii safari anajua kabisa hapa mke wangu hatutaenda pamoja, anamwacha nyumbani na amshirikishi kabisa. Lakini kuna wengine unawachukua kidogo. Hawa wajakazi wawili wameanza safari pamoja, ila wanafika njiani anawapunguzia mwendo. Sema kukataa watu sio ukatili. Bwana Yesu asifiwe. Kuwakataa watu, kuwapunguzia watu mwendo sio ukatili. Kama ni ukatili, Mungu ni wa kwanza, ni mkatili. Maana Biblia inasema sehemu ya shetani haikuonekana mbinguni. Aha. Kumbe hata Mungu kuna saa anafanya nini? Akiona mwendi pamoja anakuacha. Kuna watu kwenye maisha unapaswa uwaondoe. Utagundua kwenye kisa cha Yona. Yona mnamfahamu? Bahari ilichafuka. Ili bahari iwe shwari, suluhisho likuwaje? Kumuondoa Yona. Sasa saa nyingine bahari yako ya biashara itategemea yule wa kumuondoa. Sio ukatili, wapendwa. Na Biblia inasema, inatumia Kiswahili cha kisasa. Inasema nayo bahari ikawa shwari. Baada ya Yona kufanya nini? Kuondolewa. Utasema ni agano la kale, agano jipya tunafunzwa upendo. Paulo alisema siku za mwisho kutakuwa kuna nyakati za hatari, watu watajipenda wenyewe, wana mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zao, hao nao ujiepushe nao, sio na hao nao wakumbatie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine tuna mayona kwenye meli, shwari haitakuwepo. Alafu namwambia Mungu tuliza mawimbi, anakuambia tupa Yona. Wewe hauna upendo wa kumzidi Mungu, ila Mungu alijua kabisa akikaa na shetani hapa ameshaharibu theluji, atafikisha hata nusu. Wewe ndio unajifanya Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe hujabadilika, utabadilisha watu? Kwa hiyo Abrahamu hawa anasema hivi, kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kuabudu, alafu tunafanya nini? Tunawarudia. Sikia, hawa anawapunguzia mwendo. Kuna watu nafaa uwapunguzie muda. Wewe ni maskini kwa sababu kuna watu umewapatia muda wa kutosha, na wao wamekuambia wote hatuna hela. Tena wanakuambia siku hizi hatuna hela. Unajifariji, unadhani mpo wengi.
Wewe ni mdhambi kwa sababu umeambatana na watu wanakuambia wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Na huku kuna wengine ambao wanasema mwenye kutakaswa na azidi kufanya nini? Kutakaswa. Ndio maana utafiti unaonyesha watu watano walio karibu na wewe ndio maisha yako. Tena wastani wa watu watano, ukiangalia hata kipato wanachokipata, ukachukua vipato wanavyovipata, ukagawia kwa idadi yao, kama ni saba, marafiki zako saba, nenda ufanye utafiti. Marafiki zako saba wa karibu kabisa waulize, wewe unapata shilingi ngapi? Wewe unapata shilingi ngapi? Wewe unapata shilingi ngapi? Chukua, jumlisha, gawia idadi yao, hata kama ni wawili utapata ndio wewe unachokipata. Ndio maana mwimbaji wa Zaburi moja tu moja, Zaburi moja inapoanza anasema ya kwamba anaheri yule mwanaume anayejiepusha na vikao vya wenye nini. Kwa kumbe kuna watu unapaswa ujiepushe nao. Wanapojiepusha na hao wafanyakazi kwa muda, Ibrahimu anachukua kuni anamtwika Isaka. Naomba wazazi mnielewe vizuri. Kuna saa mnapaswa muwatwike watoto wenu kuni, muwatue wajakazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wajakazi wamewasaidia kuosha vyombo, wamewasaidia kupiga deki, wamewasaidia kuuza dukani. Kuna saa wafanyakazi unaweka pembeni, unafanya kama Abrahamu, unawatua kuni wajakazi, unamtwika Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sio na watoto mayai mayai, watoto mayai mayai, watoto mayai, wajukuu mayai. Yaani watoto hawajui, yaani hawajui kila kitu, hadi kulala hawajui. Yaani hajui kila kitu mpaka nini? Mpaka hata kulala hajui. Mtoto hajui, mtoto mkubwa kabisa yuko darasa la 5. Wakati huo wewe ni shahidi, huko la 5 ulikuwa unajua mema na mabaya. Unakimbia kutoka hapa hadi Kibaha. Tuweni mizigo kwa wafanyakazi mwatwike kina Isaka. Amen. Kuna saa kina Isaka wanahitaji wabebe kuni, sio wajakazi. Umekuja likizo Good. Karibu. Haya dada, kuanzia leo nenda ukasalimie ndugu zako. Yeye ndo anaamka asubuhi, akimaliza kupiga kesha la asubuhi na maombi ya asubuhi anadeki. Tatizo lako, mtoto wako akitoka, mwanangu alikuwa shuleni anateseka. Ndio maana shule ameiona ni mateso, afaulu. Mwanangu amekuja nyumbani, ngoja apumzike. Analala mpaka saa 4. Alafu baadaye unasema, pastor, mweke mikono mtoto wangu anaota ndoto. Ndoto gani? Anafukuzwa. Anafukuzwa, ameota saa ngapi? Saa 3:30. Jinga. Kwa sababu mtu analala muda wote. Mimi ukija na mambo ya ndoto, umeota saa ngapi? Eti saa 7. Saa 7 mchana umeota. Yaani unalala saa 7 mpaka unapata ndoto. Na hiyo ndoto ifanyikiwe kabisa. Wafundisheni watoto wenu kazi. Wafanyakazi hawa ni wa muda. Ibrahimu anasema tutawarudia. Maana yake kuna saa Isaka atabeba kuni, afu baadaye tutaendelea na maisha ya wafanyakazi. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Ibrahimu anamtwika Isaka kuni. Sasa sikiliza, Isaka anapata akili. Anamwambia, baba, moto upo, kuni zipo, ila yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Akili imekuja. Unaona, kubebewa kuni hakuna akili. Mwanzoni wametembea siku tatu, umbali wa siku tatu, wanaenda tu, mtoto hajajiongeza. Lakini saa hizi wamempunguzia wafanyakazi, yeye ndo anabeba kuni. Kaisaka kanasema, baba, sasa umenipa kuni na kisu, hatuna kitu kimoja, hatuna kondoo. Kumbe ukimwachia mtoto majukumu, akili inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku tatu imagine wanatembea, wako wote hawana akili, wote watu wanne. Ibrahim ndo anajua siri, ila hao watatu wote hawana akili. Wafanyakazi na wao wanaenda tu.
Maana hata hawajui ibada, huyu Ibrahimu anafanyaje ibada. Ila Isaka siku zote hajawahi kuuliza hili swali. Why? Kwa sababu alikuwa anajua labda kuni na kondoo anabeba nini? Wafanya kazi. Lakini sasa hivi ndio mtoto yuko jikoni anakuuliza, mama, mchele upo, mafuta ya kula yapo, gesi haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu ukiwapunguzia majukumu yao ukawapatia watoto wako, watoto wako wanapata akili. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanapata akili. Na sio hivyo tu, hata wewe kujitenga tenga na watu. Biblia inasema kwenye Luka sura ya 15 fungu la 17 kama sikosei, inasema mwana mpotevu naye alipozingatia moyoni mwake. Biblia ya Kiingereza inasema when he came to himself, alipokuwa peke yake akapata fahamu zake timamu, akasema no, ni watumishi wangapi wa baba wanakula wanakunywa, mimi nitarudi kwa baba. Kwa nini anapata akili? Alipoachwa. Mwanzoni si alikuwa na watu wengi wana siku hizi tunasema machawa. Umepoa. Wanamjaza kichwa, umepoa, umepoa. Walipomwacha ndio anagundua, oh, kumbe mimi ni maskini nakaribia kula na nguruwe. Haya, nitarudi nyumbani. Watoto wanapaswa kuachiwa majukumu. Amen. Amen. Ibrahimu anasema, Isaka anasema, baba, tumepungukiwa na kitu. Mchungaji atawashuhudia. Isaka alikuwa ni teenager, mtoto wa miaka 10, lakini ana uwezo wa kujua mambo yote yanayohusu ibada. Anajua kabisa kwenye ibada tunaenda na kisu, tunaenda na moto, tunaenda na kuni, tunaenda na kondoo. Nikuulize swali, we mzazi, je, mwanao anajua ibada? Mwanao ana uwezo wa kuipambanua ibada? Mwanao ana uwezo wa kusema leo hatuna neno, leo hatuna lesoni, leo hatuna neno la siku, leo hatuna kesha, leo mbona hatujaombea ndugu, leo mbona hatuja nini? Mwanao anajua kuhusiana na ibada. Anajua, je, leo sina sadaka? Una mtoto ambaye anaweza akakukumbusha kwamba leo hatujabeba sadaka. Ibrahimu amemlea mwanaye kiasi kwamba mwanaye anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulioko hapa sema maneno haya. Wewe ambaye unatazama YouTube andika kwenye comment hapo. Sema, Mungu nisaidie niwafunze watoto wangu wayajue yote. Yes. Mtoto wako anapaswa ajue yote. Tuashumu Ibrahimu angekuwa amekufa. Huyu Isaka alikuwa na uwezo wa kuendesha ibada vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe ukifa kwako ibada imekufa. Lesoni haisomwi, nyimbo haziimbwi, Biblia haisomwi, habari ya maombi imeisha, ibada imekufa na mama, ibada imekufa na baba. Hapo unapaswa upige hatua, uanze kuishi kama vile marehemu, useme hivi, nimekufa leo, ibada zitaendelea hapa? Je, watoto wataendelea kutoa? Je, watoto wataendelea kumtumikia Mungu? Hiyo ndio level ya mafanikio. Pale ambapo haupo, mambo yanaendelea. Mnanielewa wazazi? Mnanielewa vizuri? Mfundishe mwanao yote ili hata ukiwa haupo, sitangazi biashara, ila unakuwa kama Coca-Cola. Kuanzia uzaliwe ipo. Kuanzia uzaliwe ipo. Hiyo nimeongea upande wa mambo ya kiroho. Biblia inatutia moyo tufanye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatutia moyo tufanye nini? Pamoja na ajira. Najua wengine mmeajiriwa. Mungu anatamani mfanye biashara. Unajua kwa nini? Ajira haina urithi. Sijui mnanielewa? Mnanielewa watoto wa Mungu? Miaka mitatu imepita, rais aliyokuwepo Tanzania alifariki.
Alirithi Magufuli mwingine? Alirithi nani? Makamu. Ajira haina nini? Kama umenielewa sema nimekuelewa pastor, ajira haina urithi. Ukifa we ni askari. Siku tu tunapiga mizinga pu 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 pu. Wakati tunapiga mizinga tunawaza nani ashike nafasi yako. Ukiwa pasta, mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo. Tukimaliza tukuzika, tunakaa kikao, nani akachunge ule mtaa? Ndiyo maana Biblia imesema hivi katika Mithali 11 fungu la kwanza. Naomba nikusomee kwenye kitabu cha Kiswahili cha kisasa. Mithali 11, maana Kiswahili cha kisasa inaeleweka zaidi. Mithali 11 fungu, Mithali, ili uone Mungu anavyotupa moyo wazazi. Mithali 11, not Mithali, Mhubiri 11. Mhubiri 11 fungu la kwanza. Sikia inavyosema: jishuta kama kwa kubahatisha, yawezekana baadaye utapata chochote kile. Na hilo ndio neno la Bwana. Jishughulishe na biashara hata kama kwa kubahatisha. Unajua kubahatisha ya kwako, najua imeandika tupa maji. Tupa maji ilikuwa ni msemo wa kizamani wa huko kwa wao, kutupa maji kwamba baadaye kitatokea kitu chochote. Kutupa maji ni biashara. Tena hapa ikaendelea kwa kusema wagawie, fungu la pili, wagawie watu 7 hata 8 sehemu yao, maana hujui balaa litakalotokea nini duniani. Umenielewa wazazi? Unajishughulisha hata kama kwa kufanya nini? Kubahatisha. Mtu anayebahatisha hana uhakika. Ndio Biblia imesema hivyo. Maana yake ni nini? Hata ukifa watoto wanaendeleza biashara. Mnanielewa watoto wa Mungu? Ulikuwa na kibanda cha kutengeneza chapati, vitumbua, watoto wako hao ambao wanajiita wana degree waje waendeleze hivyo vitumbua kidigrii degree. Bwana Yesu asifiwe. Na mnanisikia sasa nyewe watoto, na nyie mambo ambayo wazazi wameyafanya, wameanzisha, myaendeleze. Bwana Yesu asifiwe. Wametumia nguvu nyingi kuanza hapo. Mwekeni bidii elimu yenu mimi ni msomi bwana, mimi siwezi nikauza kama mama. Wewe acha utaila, jiendeleze kile ambacho mama yako alifanya na baba yako amefanya, wewe elimu yako ifanye katika ubora zaidi. Msisikilize watu wanao wa inspire oh, nyinyi wa pekee, mmeumbwa kwa pekee, mna upekee ndani yenu, mfanye mambo mnayoyapenda. Wewe una upekee gani? Wewe umerithi dhambi za Adamu hata ambaye hujawahi kumuona. Tunarithi na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna changamoto hii. Kuna wazazi wako tayari kuwaelekeza watoto, kuwafundisha watoto, kuwalishisha watoto, ila watoto hawako nini? Tayari. Hiyo nayo ni shida. Wawe kutana na mama mmoja ana bonge la mgodi. Mgodi kabisa. Mgodi mzuri. Lakini watoto wake hawana habari na mgodi. Kila mtu, I want to live my dreams. Dream gani hizo ambazo sasa pastor anaambiwa niombe? I want to open a saloon. Saluni? Ukaacha mgodi wa mama. Unaweza ukaendesha saluni yako hiyo yenye interest zako na mgodi unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuna shida kizazi cha leo na chenyewe tunaona tu vyote walivyovianzisha wazazi wetu ni vya kipuuzi.
Mpumbavu amesema moyoni mwake hamna. Na mimi nakuongezea, mpumbavu mwingine amesema moyoni mwake hamna cha baba wala cha mama. Isaka alijua mambo ya ibada, Isaka alijua mambo yote. Mzazi kama mzazi, fanya sehemu yako. Chochote kile. Isaka hapa angekufa baba yake, alikuwa na uwezo wa kuendeleza yote. Wewe mtoto, uwe tayari kujifunza mambo ya wazee. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yana udhaifu wa kiteknolojia ya kizamani, wewe yapatie nguvu. Haleluya. Watie moyo wazazi wako. Waambie baba, kweli hiki kitu ni kizuri, lakini dunia ya leo haishi hivyo. Ni kweli tutapika vitumbua, ila hatutapikia kuni, tutapikia gesi. Haleluya. Sikia fungu la mwisho katika kitabu cha Malaki, kitabu cha Agano la Kale, fungu la mwisho kabisa. Malaki 4 fungu la 6 ndio fungu la mwisho. Biblia inasemaje? Malaki, hivi vitabu huwa vifunguliwi vyepesi vyepesi, eh? Malaki huwa tunafungua leteni zaka kamili ghalani. Sikia. Malaki 4 fungu la 6, Biblia inasema hivi. Kwanza nitaanzia fungu la 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Fungu la 6 na la mwisho. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Anasema mioyo ya watoto iwaelekee wazazi, mioyo ya wazazi iwaelekee watoto. Ina maana sisi sote wazazi na watoto tunatazamana, tunaangaliana, tunaelekezana, tunafundishana. Anasema hawa wakitazamana hata ipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo leo ukisema dunia imelaaniwa, shida iko wapi? Wazazi wajageukia watoto, watoto hawajageukia wazazi. Ili asipige laana nyumba yako, ili asipige biashara yako laana, wageukie watoto wako. Kama Yesu alivyomwambia mwanamke mpendwa, tazama mwanao, mwana mtazame mama yako. Haleluya, haleluya. Sabato ya leo na siku ya leo ninawatia moyo tena kama asubuhi, wazazi muwatazame watoto wenu na watoto muwatazame wazazi wenu. Na hilo ndiyo neno la Bwana katika jina la Yesu, amina.